Kwa jina naitwa Nsianeli Gerard, ni afisa mahusiano na mawasiliano kwa umma. Mnamo tarehe 3 majira ya usiku, watumishi wetu na kamati ya kubaini uwezo wa maji katika manispaa ya Shinyanga, lakini bado vijiji vya Didia, Tinde na Selamagazi wanafika, waliweza kutupa taarifa kuwa kuna mteja ambaye alikamatwa eneo la Ndala ambaye ni Michael George, ambaye alikamatwa akiwa amepindisha au amekiuka utaratibu wa huduma za maunganisho mapya. Alikamatwa akiwa amechepusha huduma ya maji. Lakini kitendo hicho kilifanywa na watumishi wa SHUWASA ambao waliona matumizi yake yako chini kulinganisha na familia iliyoko pale nyumbani. Na mteja huyu alikuwa akijihusisha na uuzaji wa maji bila kufuata taratibu zilizowekwa na ofisi. Kwa hiyo walimfuatilia muda mrefu kama kamati na watumishi na kuja kubaini kwamba amechepusha tofauti na utaratibu ulivyo. Kwa hiyo usiku ule wa tarehe 3 walifika pale na kuchimba, na mtuhumiwa naweza kusema alikubali kosa baada ya kuonekana kabisa kwamba amefata taratibu zisizo sahihi. Wito wangu kwa wananchi wote ni kuhakikisha wanafuata taratibu sahihi zilizowekwa na mamlaka. Na zoezi hili la kubaini uwezo wa maji linaendelea muda wote ndani ya masaa 24. Timu ya SHUWASA ikiwa inaongozwa na viongozi wao wanapita kila nyumba kuangalia hali halisi ya matumizi pamoja na kubaini uwezo wa maji. Hivyo tunaomba tu wananchi ambao wamekiuka taratibu kwa kuchepusha maji tofauti na taratibu wajisalimishe, kwa sababu hatua kali na sheria zinachukua mkondo wake. Huyu mtuhumiwa tayari ameshafikishwa katika kituo cha polisi na sheria inachukua mkondo wake.
Kwa jina naitwa Musa William Misana, mwenyekiti wa mtaa wa Ndala. Taarifa za wizi wa maji nimezipata kwenye mida ya saa 3 kama na nusu hivi. SHUWASA wakawa wamenipigia simu, nilikuwa kwenye Bwangija kule. Niambia huku kuna tatizo la wizi wa maji, tunaomba ushirikiano wako. Nami nikawaambia kweli inakuja, lakini nisubirini, niko mbali kidogo. Baadaye tena wakanipigia simu, nikawa sasa kwenye mazingira mabaya ambayo sikuweza kupokea simu. Lakini baadaye nimefika na kweli nikalikuta ile tukio lipo kwamba kuna wizi wa maji kweli unafanyika hapa, na hili kwangu likawa geni zaidi kwa sababu sina hata utaalamu wa maji jinsi yanavyoibiwa. Sasa baada ya kuliona hili sikudodosa sana, nikajaribu tu kumuuliza muhusika kwamba huu utaalamu uliupataje? Akasema yeye alishawahi kufanya kibarua cha SHUWASA na amefunga mwenyewe. Mimi nikadhani kwamba labda fundi ndio amemsaidia, lakini amedai yeye mwenyewe kwamba amehusika kwenye kufunga. Baada ya hapo mimi nikaona hakuna sababu ya kuendelea naye, basi nikabaki na shangaa tu.
Kwa jina naitwa Maganga Njigula, mimi ni jirani wa hili tukio. Kwanza hata mimi nimeshtuka sana.
Ndio.
Nilikuwa sipo, nilikuwa kwenye mizunguko yangu, kuja kufika hapa nyumbani nikakuta watu wengi wanachimba chimba hapa. Nikauliza nini, wakasema kwamba kuna wizi wa maji, jirani yako waga naibia serikali. Nikabaki nimedua tu na mimi sasa mpaka tukio wakafukua, nikajionea mimi hali halisi, kumbe kweli ameunganisha. Kama mimi ni mwananchi, hata mimi halijaniridhisha.
Unatoa wito gani kwa wananchi wengine?
Naomba hii tabia tuiache ya kuwa tunaibia serikali.
Akasitisha matumizi ya mita, kisha akajiunganishia laini nyingine nyuma ya mita. Ina maana hili bomba linapitisha maji ambayo bado hayajahesabiwa kwenye mita. Ile mita ndio inatusaidia sisi kujua huyu mtu ametumia maji kiasi gani. Lakini akaepusha matumizi ya mita, akajiunganisha laini nyingine nyuma ya mita, lakini hii laini inakwenda kwenye matumizi yake yale yale ya ndani. Ana maeneo mawili. Eneo la kwanza ndio hili ambalo ni mita yetu, tumia kidogo sana, na asilimia kubwa ya maji anayoyatumia na kuyauza ndio kwenye laini ambayo ameichukulia nyuma ya mita. Kwa hiyo ina maana haya maji hayahesabiwi kwenye mita yetu.
Kwa jina naitwa Mikael Kamili John.
Naam.
Ndio.
Mkazi wa
Mandala.
Na mlikuwaje ukajirusha maji kinyume cha utaratibu wa SHUWASA?
Kutokana na hali ilivyo ambayo ya maisha yetu. Nilienda kupiga kibarua huko ambako nilipo. Niliona jinsi ambavyo anafunga, nikasema wala nje inaweza ikasababisha kuiba maji kidogo hivi.
Ndio maana mimi nikaja kutumia hivi jinsi ambavyo nilivyotumia.
Uliona anafunga nani na alikuwa anafunga wapi?
Fundi.
Anamfungia mtu mwingine.
Ndio. Nilikuwa kama mimi kibarua.
Kwa hiyo unafanya kibarua kuiba maji.
Sio kuiba maji, yeye alikuwa anafunga ndani ya nyumba ya kawaida.
Ya kawaida.
Sasa nilivyoona pale na mimi nikasema acha nikaweke kwangu.
Na umefanya utaratibu huu kwa muda gani?
Ni ndani ya mwaka mmoja ambao ni toka mwaka jana.
Toka mwaka jana.
Ndio.
Sasa baada ya siri yako kugundulika unasemaje sasa?
Mimi sina cha kusema. Labda uongozi na utaratibu ndio utachukua hatua yake jinsi ambavyo ilivyo na kuchukua hatua yao.
Kabla hujajirudishia maji haya kwa mwezi ulikuwa ukilipa shilingi ngapi kwa wastani? Kabla hujaanza kuiba hivi.
Natumia shilingi 6,000, 7,000 hadi 8,000 matumizi ya kwa maana mimi mwenyewe nilikuwa nakaa mimi tuko wawili.
Nyumba nzima na watu wawili tu. Kwa hiyo unakiri kwamba umetenda kosa.
Nimetenda kosa ndio.